Oboni mwenye imani kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Hakuwa nyuma kabisa kwa yote amesimama, upande wa madarasa wana wapate kusoma. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea, walio na matatizo mbio wawatatulia. Mola takulipa obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utendangia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Leo Al-Yatim Project Group kwa mara nyingine tena imeweza kufika kaunti ya Kilifi, Rabai Mwanjama, kuweza kufikisha amana ya ndugu yetu mpenda kheri mama kutoka USA. Amana kama hii tumeweza kufikisha hapa tanki moja ya maji, na tunamwombea Allah amweze kumfungulia mama kama huyu khairati nyingi na kuweza kumsahilishia mambo yake. Basi tuko na mmoja kati ya wanakijiji ataweza kutupa shukrani. Karibu.
Asanteni sana, tunawashukuru wote ambao baba hii timu hii ya Al-Yatim, Mungu awabariki, awabariki tena sana kwa sababu ya msaada huu ambao mmetuletea hapa Mwanjama Ruruma. Tunashukuru sana kwa msaada huu, tunaomba muweze kutusaidia tena, hata kama ni kesho mtuletee tangi nyingine ili wananchi waweze kupata maji. Tumeathirika na maji sana. Kwa hivyo tunawaombea Mungu awabariki na awasaidie sana, muendelee hivi hivi kutusaidia. Alafu pili, watu wameathirika na njaa ya chakula, watu wana shida ya chakula, kuna ukame ule hatujawahi ona. Mtusaidie hata kama na chakula. Niko na grupu ambayo ni ya watu walioathirika wa HIV.
Wanasikitisha, hata nikiwapiga picha nikiwapatia, mkiziona hizo picha mtashangaa. Wanahitaji chakula ndio waweze kutumia dawa vizuri. Na waombeni tafadhalini, muwakumbuke kwa njia ya kipekee, muwaletee chakula ili waweze kuishi maisha mazuri kama wengine. Mungu awasaidie, awabariki na msitusahau. Mbarikiwe sana.
Amin, amin, amin. Nadhani tumesikia kilio cha mama. Allah akuhifadhi uliotoa amana hii na wote waliochangia katika kutoa khairati zinginezo. Al-Yatim Project Group kiwa tuko hapa tumeweza kumwakilisha Sheikh Muhammad Abdi Obo, Allah muhifadhi. Na kauli mbiu ya Al-Yatim ni ile ile, leo tuko, kesho hatuko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kitoa ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Hakuwa nyuma kabisa kwa yote amesimama, upande wa madarasa wana wapate kusoma. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola